Naitwa Kahanja Mwangala. Munialo Lutomia mwenye amekufa, tulikuwa na yeye jioni, na tukiwa hapa jioni hapa hii soko yetu Chimoi, tulienda na yeye tukakatiwa mutura ya mbao mbao na tukakula tu vizuri, tukaenda pale tukakunywa na maji, tukamaliza, tukikuja tukakula njugu ya konokono. Lakini mi nashangaa sana, fika jioni nasikia bibi yake ananipigia simu ati Munialo tumbo inamuuma. Yaani ni uchungu sana, ni uchungu kuelezea, ni uchungu yani, sijui naweza semaje. Yaani mimi kukimbia kwenda mpaka kwake nilipata ati yani washamkimbiza hapo Catholic kwa dispensary. Nikachukua pikipiki, hata nani Alfayo ndiye alinibeba akanifikisha Chimoi, nikamlipa shilingi 50, nikabaki na 50, nikamwambia nitakumalizia. Kwenda Chimoi, kufika huko tena ati sasa ameshasafirishwa tena amepelekwa wodi huko Webuye. Yaani nikikumbuka vile niliteseka nikitafuta mwenzangu, lakini mwisho akakufa. Lakini kifo sijui inakuwa namna gani. Hii kifo yani mimi sijui inakuwa namna gani. Yaani Alfayo, unaweza tu ukaamua tu ukaniacha hivi. Yaani tumekula tu mutura na wewe alafu unaniamua unaniacha. Aki mimi sijui ni kwa nini. Alafu sasa mi kwenda huko, kufika huko nakutana na daktari anasema Alfayo tuko pamoja na yeye. Nikauliza tuko pamoja na yeye namna gani? Na mmesema mmeletwa hapo kwa hospitali. Akasema Alfayo ameenda kwa baba. Aki ndugu zangu nilie. Nilie sana. Nilie. Alfayo tuko pamoja na yeye. Kumbe Alfayo alituacha na tulikula naye mutura. Aki Alfayo, kwa nini ulituacha? Aki Alfayo. Hata sitaki kuendelea, sitaki kuendelea kusema mengi, sitaki kuendelea. Tafadhali mniache tu niwachie hapa. Alfayo alikuwa rafiki yangu. Alfayo ulituachaje? Alfayo kweli, Alfayo ungetuacha tu. Alfayo, Alfayo, Alfayo.